Sisi kwa wakati huo tunajenga hii Simba ya sasa, na mimi nilikuwa na ta ta ta, mimi naenda taratibu tu, taratibu ta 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 ta, na walia timing tu, kitu kilivyokubali nikasema sasa ndo wakati wetu. Sasa ile kukubali kuanza wakipiga na piga, alafu tofauti ya wao na sisi, wao wanakuwa wengi, mimi huyu. Yaani mwambie wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, washabiki wa Simba, nyie washabiki shughulikeni kushangilia, nyie viongozi hangaikeni maandalizi ya timu, wachezaji katupeni points. Hawa niachieni mimi. Na kwa kufanya hivyo imenijengea uadui kwa baadhi yao, sio wote. Uadui ambao wakati mwingine badala ya kufanya utani ninaofanya, kwa sababu mimi sitanii mtu, mimi natania timu yao kama wanavyotania. Nimelisimika jina la Utopolo. Sijalianza mimi, ameanza yule Mswahili wa kule sio wapi. Mimi nilichukua nikalipenda, nikalibrand, likabrandika, linatumika. Mibingwa wa kubrandi kitu. Kwa taaluma yangu. Sasa hiyo imenijengea chuki, wengine unidhihaki. Leo nimeweka kwenye Instagram kwa mapicha ya kike, wananidhihaki kwa maumbile yangu, lakini sijapatapo katika maisha yangu kwenda polisi kushtaki, kwenda serikali ya mtaa au kuandika jamani mnanionea, sijawahi. Sasa mimi bado naamini wanafanya utani, hata kama utani ule sio wa football, mimi naamini utani tu. Sisi tumeamua kuwa watani wetu wa jadi, siwezi kumchagulia mtu utani as long as na mimi namtania. Kwa nini yeye nimpangie cha kunitania? Mwache akinita zeruzeru sawa, akinidhihaki kwa jambo lote sawa, lakini utani huo huo tukiufanya Simba tena sio wa kumwataki mtu katika jambo kama jana lile, watu wengi wamepost, watu wengi wameandika, kwa nini wewe unafanya wewe kiongozi? Viongozi wao wamechukua magazine wakaweka picha ya Chama, kavaa jezi yao akiwa na mkataba na Simba na mchezaji wa Simba. Ipi kufifisha brand ya mtu, kumtumia mchezaji wetu kwenye jarida lao? Can you imagine hawa watu? Na kuandika visit Kidimbwi. Kidimbwi ndio nini kwanza? Mimi mwenyewe Kidimbwi na sijui hata mimi niliandikiaga. Kidimbwi. Kidimbwi nini? Najua mimi Kidimbwi. Sasa watu wanachukulia vitu very serious tukifanya sisi. Lakini hivyo hivyo wakifanya juzi hapa wametoka kutufunga pale Mapinduzi Cup. Hebu kuweni wa kweli ndugu zangu wanahabari. Kuna mtu alotaniwa kama mimi na alodhihakiwa. Mimi niliona mimi nimelalamika. Hebu tuweni fair katika hili. Picha nimewekwa mawigi yote, mmesikia nimelalamika? Mmesikia nimecomplain? Lakini vipi hivyo hivyo akifanywa Haji iwe mwao? Na mimi si binadamu. Na mimi sina roho. Utasikia oh, kwa hiyo umegusa brand ya hapa. Kuna rafiki yangu mmoja akaandika visit Media Day, mwingine visit Kigamboni, mwingine nitashtakiwa ngapi? Utani shehe, una formula. Kwa hiyo sisi mlivyochukua picha yetu, picha ya mchezaji wetu kwa kwenye magazini yetu, brand yetu pale ilikuwa iko sahihi eh? Sisi pale brand pale haichezewa. Mmechukua kwenye official page. Sisi mimi siweka kwenye official page ya Simba Rabi. Mmeweka kwenye official page ya Simba utani wangu. Mmechukua, mmebadilisha kala ya klabu ya Simba kwenye official page, kwenye mechi ya Yanga na Simba, mkatuwekea rangi nyekundu ya kijani. Hivi kuna kuchezea brand kama kubadilisha rangi ya Simba? Ni mliona Simba tumelalamika. Kuna kuchezea brand ya klabu kama kubadilisha kala. Lakini tukajua hawa maskini ya Mungu wako katika kutapatapa basi, na wako katika utani, wamefanya mpaka kwa peji yao, tuache. Jarida hatuja complain, kala amebadilisha hatuja complain. Msemaji wao kakaa kwenye press anasema jezi zetu ni takataka, hazifai hata kufutia viatu. Wote mliona Simba, mlisikia wanalalamika kuita jezi ya klabu ya Simba takataka, hazifai kufutia viatu. Jezi ya klabu ya Simba this season imechomwa moto, hamjui? Ni mliona watu wa Simba tumelalamika, imechomwa, mtu kachukua na mafuta taa na wanashangilia. Au uongozi wa Yanga ulitoa tamko, hiki kitendo sio kizuri. Sasa vipi Yanga wanakuwaje? Wanakuwaje? Mimi ninachokiamini ni stress za matokeo.
Stress za kuona ubingwa wa nne unakwenda Simba, stress za kuona Simba inaingia mikataba kila kukicha, stress za kuona Super Cup imefanikiwa, stress za kuona Champions League Simba inavuka group stage no doubt. Stress zinazosumbua. Hakuna hivi kuna mtu anataniwa kama mimi? Mbona mimi sikasiriki? Nyie mkitania Simba sawa. Mmeedit picha ya paka mkamweka katika malogo yetu, mkafakira na dhihaka. Wiki mbili tu nyuma hapa. Hawa watu wa wapi hawa? Wiki mbili tu nyuma guys. Hii huwa mimi huwa sisemagi vitu hivi, lakini leo ibidi niwaambie stand yangu mimi itabaki kwamba Yanga ni watani wangu. Wakitaka wasitanie, waseme, watoe tamko rasmi, waombe TFF, wakaiombe serikali, kwa sababu watabidi wafufue na wale mababu walioanzisha utani wa jadi, utani watu tumeshindwa, na hii inaonekana ni mwashinda. Ukiona watu wanalalamika lalamika, kukimbilia, wanatumia baadhi ya waandishi maskini, nyinyi baadhi yenu mnatumika. Kwa nini mnaandika makala kila kukicha? Lakini hasijawahi kumuona mtu anaandika makala Bumbuli alivyonitukana mimi kuniita matusi ya nguoni. Nani aliandika makala katika nyinyi? Anyoshe mtu kidole. Nani aliandika makala hapa? Bumbuli alivyonitukana nyinyi. Nani aliandika makala hapa? Matusi ya nguoni. Nani aliandika makala? Kwa hiyo mko bias sasa. Mimi mnaniandikia makala, nimekosea kuandika visit kidimbwi. Lakini Bumbuli kunitukana mimi matusi ya nguoni, hamkuandika makala wala hamkusema jambo nyinyi. Mnanionea? Mimi sio dhaifu, mimi sionewi. Na waruhusu Jumatatu wawai mahakamani, tutakutana pale. Asanteni, kwaherini.